الحمد لله، الحمد لله الذي تفضل علينا بإظهار سيد البشر وقدر ولادته في هذا شهر ربيع الأول الأزهر، وليلة ولادته عليه الصلاة والسلام فاقت أنواره النجم والقمر، وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر، وانشق إيوان كسرى فمالا وانكسر. اللهم صل على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. أحبابي، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه، ففي تقواه فلاح الدنيا والدين. Ndugu zangu, jambo la kwanza na kuhusieni kumcha Allahu tabaraka wa taala, na pia mutambue ya kwamba katika kumcha yeye Allahu tabaraka wa taala ndiyo sababu ya mafanikio ya mwanadamu katika dunia na akhera pia. Katika kauli iliyokuwa yenye nguvu kwa wanachuoni ni kwamba tupo katika mwezi aliyozaliwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allahu tabaraka wa taala anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hatukukupeleka tu bure bure kwa watu, ila tumekupeleka lengo wewe ni rahma kwa viumbe vyote. Kwa maana kuzaliwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni rahma kwa viumbe vyote. Kuzaliwa na kuletwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wanadamu na majini, miti, wadudu, wanyama na kila kiumbe kilichoumbwa na Allahu tabaraka wa taala kimesalimika kutokana na ujio wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume ni rahma kwa vilimwengu vyote, sio tu kwa watu na majini, bali ukiangalia baada ya kuja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama na kuanza kulingania, ukaona mtume ndio anaelezea haki za wazee kwa mujibu wa Uislamu. Ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallama anaelezea haki za kina mama, daraja ya kina mama kwa mujibu wa Uislamu. Hao wote wanaotetea wazee leo, sijui kuna pensheni zao, ni waongo, wanatetea maslahi yao, lakini mtetezi wa wazee ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo wapo wanaoitwa feminist ambao kazi yao ni kuwatetea akina mama, na ipo siku haswa, siku ya wanawake duniani. Uislamu umeweka katika dunia siku zote ni siku za kuadhimishwa na kutukuzwa mwanamama, sio siku moja. Leo siku ya wafanyakazi, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama amekuja akaelezea haki za wafanyakazi. Kwa maana Mtume kuja kwake ni rahma kwa viumbe vyote katika kuchanganua Muislamu ni namna gani anatakiwa aishi katika ibadati, muamalati, akhlaqi pamoja na kila kitu katika dunia. Si kwamba Mtume kafundisha kuswali tu, si kwamba Mtume kafundisha kufunga na sadaka tu, kafundisha kuuza na kununua, kafundisha kila aina ya jambo ambalo leo hii ni tatizo katika ulimwengu. Na lau kama dunia na hali ngumu tulionayo, tukitaka salama tuangalie mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dunia ambayo leo ina dhulma, dunia ambayo rushwa ni kawaida, dunia ambayo riba ni kawaida, dunia ambayo imekuwa na unyama wa kila namna. Tukirudi na kutizama mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunakuta kwamba tiba ya matatizo yetu ni kurejea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiyo nuru ya dunia. Allah anasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kule kuzaliwa Mtume Muhammad, kule kutumilizwa Mtume Muhammad, Allah anasema yeye ndiye aliyemtuma kuwa ni mtume. Ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, ay anatokana na wao wenyewe. Yatlu alaihim ayatihi, akawasomee aya za Allah, awape mafunzo ya Allah. Alafu tena wayuallimuhumul kitaba wayuzakkihim, awatakase kutokana na machafu. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, awafundishe kitabu pamoja na namna ya utaratibu wa kuishi. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, hali ya kuwa dunia hapo nyuma ilikuwa katika kiza kikubwa. Hatuna muda wa kuelezea kwa kuwa muda ni mchache mno, lakini kiza tulichokuwa nacho ilikuwa ni kawaida mtu kumuua mtu kwa sababu ya kitu. Ni kiza ambacho kimerudi leo. Kiza ambacho tulichokuwa nacho kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, yawezekana mtu akabeti na mwenzie, ile mimba ni mtoto wa kiume, huyu anasema mtoto wa kike, wanaweka ngamia wao kadhaa, wanampasua huyu mama, anakufa mama na mtoto, mtu amekula na mwingine ameliwa. Kulikuwa na matatizo yaliyokuwa mengi. Leo mimi nitapenda katika khutba yetu, nilikuwa nagusia tu kuzaliwa kwake ni fakhri kwetu, lakini khutba yetu nitaomba tusafiri na hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo anaisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu. Al-Imam al-Bukhari anaiweka katika sahihi yake. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba bainama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil majlis, kuna siku moja ilikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kikazi. Yuhadithu alqaum, Mtume alikuwa anazungumza na watu. Jaahu a'rabiyun faqal, akaja a'rabi. A'rabiyu sio Mwarabu, bali a'rabiyu ni mtu wa porini, kwa maana anayeishi kando na mji, yani mtu ambaye anatoka kando ya mji, huyu anakuwa ni a'rabiyun. Kwa jina la watu wengine huita bedui, na wengine bedui wanashindwa kuelewa kwamba bedui linatokana na neno badawiyun. Lakini pia hili neno si bedui kwa maana mtu katili, jambazi, muuaji, la, bali mtu anayekaa kando ya mji. Yawezekana mtu anayetoka Njopeka, Chanika, huyu anakuwa ni Arabi hata kama akiwa ni namna gani. Kwa hiyo alikuja mtu kutoka kando ya mji akamuuliza Mtume, faqala, akasema yule mtu, matasaa, ewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, kiyama ni lini? Funzo letu liwe katika hadithi hii, na ndiyo maudhui ya khutba yetu ya leo. Swali la huyu mtu anayemuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, matasaa, kiyama ni lini? Mtume sallallahu alayhi wasallam, famadha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yuhaddith. Baada ya lile swali Mtume akaendelea kuzungumza na wale masahaba. Si kwamba mazungumzo tu ya porojo, la, bali aliendelea kuwaelimisha wale masahaba na mambo mengine kana kwamba hakusikia ili swali. Masahaba wakawa na shauku ya kujua kwa nini Mtume hakujibu. Faqala ba'dhu alqaum, wakasema baadhi ya watu kwamba samia ma qala wa kariha ma qala. Si kwamba Mtume hakusikia ili swali, Mtume amelisikia, lakini amechukia. Kwa nini huyu mtu kauliza swali hili? Mata saa, kiyama ni lini? Swali kama hili limekuja mara nyingi akiulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hapa tutaishi na jibu la Mtume, ndio mafunzo ambayo tuyachukue. Kundi la kwanza wakasema samia ma qala wa kariha ma qala, Mtume amesikia lakini amechukia kutokana na hili swali ambalo ameulizwa. Waqala ba'dhuhum, wakasema wengine, bal lam yasma, Mtume hakusikia. Lau kama angekuwa amesikia Mtume asingepuuza. Hapa kuna kitu tunatakiwa tukipate. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa mtu wa kudharau watu, alikuwa ni mtu wa watu. Mpaka Allah anasema bilmu'minina raufur rahim. Mtume alikuwa ni kipenzi kwa watu. Leo baadhi ya watu madaraka kidogo, basi anawabagua watu. Baadhi ya watu maarufu kidogo, anajiweka kando na watu. Hakuwa hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kundi la kwanza wakasema kasikia na kachukia.
Kundi la pili wakasema hapana, Mtume hakusikia. Basi kilichotokea, hata idha qada hadithahu qala, Mtume aliendelea na mazungumzo yake mpaka alipomaliza akasema, aina sailu ani saa, ni nani aliyeuliza kuhusiana na kiyama? Yuko wapi huyu aliyeuliza kuhusiana na kiyama? Yuko wapi? Qal, yule bwana akasema, ha ana rasulullah, ha ana ya rasulallah, ni mimi, ha ana ya rasulallah, mimi ndiye nilikuuliza Mtume kiyama ni lini. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akamwangalia yule bwana. Baada ya kumwangalia, qal, akasema, fa idha dhuyi'atil amanatu fantadhiri saa, itakapotokea uaminifu umevunjwa, subirini kiyama. Fa idha dhuyi'atil amana, ikitokea uaminifu umekuja umeondoshwa katika dunia, basi fantadhiri saa, subirini kiyama. Kwa maana utakapovunjwa vunjwa uaminifu, kiyama ndiyo kimefika hapo. Swali, kiyama ni lini? Masahaba walitaraji kwamba wataambiwa kiyama ni lini, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa kuwa maswali kama haya alishamjia sana, mwisho anaulizwa dalili zake ni zipi. Sasa swali hili Mtume anawajibu ya kwamba ikitokea unavunjwa uaminifu, amana inaondoka katika jamii, fantadhiri saa, basi hapo sasa kuweni tayari muda wote mtakipata kiyama. Kiangalia katika zama hizi, suala la uaminifu limekuwa halipo kabisa. Tunakopeshana na tunadhulumiana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Nisa anasema ya kwamba inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu anataka mlipe madeni ya watu, mrejeshe amana za watu mnazodaiwa. Leo wako watu wanajua kukopa, kukopa sherehe, kulipa msiba, halipi huyo. Leo kuna baadhi ya watu wanapokukopa ndio uchague ukose mali na ukose rafiki. Leo kuna baadhi ya watu wanapokukopa, kama ni ndugu yako ndio kubali, ima umsamehe au ugombane naye uvunje udugu kwa sababu ya amana yako. Na huu uaminifu wenyewe Allahu tabaraka wa taala katika Ahzabi namba 72 anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal. Huo uaminifu wenyewe, uaminifu ni kitendo cha mtu kufata na kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo. Allah anasema si tuliupeleka katika mbingu, tukaupeleka katika ardhi, tukaupeleka katika milima, fa abaina an yahmilnaha, mbingu ikasema hapana, mimi siwezi kuukamata uaminifu. Ardhi ikagoma, ikasema hapana, mimi siwezi kuushika uaminifu. Na milima pia ikagoma, hapana, mimi siwezi kuushika uaminifu. Fa abaina an yahmilnaha, vyote hivi vikasema hapana, amana ni kitu kizito, uaminifu ni kitu kizito mno. Lakini sio tu vikaogopa, wa ashfaqna minha, sio tu vikagoma, wa ashfaqna minha, na vikawa na hofu, kwa maana vikaogopa kuhusiana na suala la uaminifu, vikahofia kuhusiana na amana. Sifikiria mbingu inahofia, ardhi inahofia, milima inahofia. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoleta kwa mwanadamu, fahamalaha al-insan, mwanadamu ana sifa ya kukataa, akachukua. Mwanadamu hata kama kitu hakiwezi mpaka ashindwe, yani ifikie hatua anakwambia kushindwa ni kitu cha mwisho. Mwanadamu akasema mimi uaminifu nitauweza. Lakini huyu mwanadamu innahu kana dhaluman jahula, mwanadamu ni mjinga mno, mwanadamu ni dhalimu mkubwa. Amebeba uaminifu lakini ni mjinga mno, lakini kama haitoshi ni dhalimu mkubwa. Jiangalie katika kazi zako, una uaminifu? Neno amana linaingia katika kila sehemu. Ili suala la amana taumu, linaenea katika mambo mengi. Kullu ma a'taka Allahu min ni'matin Fahiya amana, kila neema ambayo Allah amekupa hiyo ni amana. Allah amekupa nguvu, unazitumia vipi nguvu zako? Hii ni amana. Kama unatumia nguvu zako kuonea watu, basi tambua, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, ipo siku utaenda kujibu kuhusiana na hizi nguvu, wapo walionyimwa. Lakini kama haitoshi, fasam'u amana, masikio ni amana. Masikio yako unasikiliza nini? Unasikiliza Qur'ani? Unasikiliza mawaidha? Au muda wote we ni kusikiliza singeli, muda wote ni kusikiliza matusi, kusikiliza masengenyo, kashfa za watu? Macho amana. Je, macho yako unayatumia kusomea Qur'ani? Unayatumia kuangalia mambo ya kheri? Au macho yako unayatumia ukitoka kwenye mechi dabi unaingia katika kulfi, ukitoka katika kulfi unaingia katika movie fulani, asubuhi mpaka jioni wewe ni mpumbavu tu wa kutembea katika mitandao kuangalia mambo yasiyokuwa na faida. Macho ni amana. Ndio maana mbingu ilivyogoma, mbingu haikupewa macho kama tulivyopewa sisi wanadamu. Ardhi haikupewa macho kama tulivyopewa sisi wanadamu. Lakini tambua, waliyadu amana, mkono ni amana, unaitumia vipi mikono yako? Miguu ni amana, unatumia vipi miguu yako? Walisanu amana, ulimi ni amana, unatumia vipi ulimi wako? Lakini kama haitoshi, walmalu amana, mali aliyokupa Allah ni amana, unaitumia vipi mali aliyokupa Allahu tabaraka wa taala? Au ndio unasubiri siku ya kiyama uje kuulizwa, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali uliichuma vipi na ukaitumia vipi? Watoto amana. Allahu tabaraka wa taala yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur. Wapo wanaowapa watoto wa kike tupu, wapo wanaowapa wa kiume tupu, wapo wanaowachanganyia wa kiume na wa kike, na wapo wengine wamenyimwa kabisa watoto. Amana ya watoto utaulizwa, uliishi vipi na watoto wako? Uliwafundisha vipi mambo muhimu ya dini yako? Na kama ulipumbaa, basi subiri siku ya kiyama ukishaingia pale, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masrura. Katika familia yako ulikuwa ni mtu wa kupumbaa, ni mtu wa kufurahi, ni mtu wa kucheza tu, basi jiandae siku kama hiyo. Kwa hiyo kila kitu ambacho uko nacho ni amana. Cheo chako amana, uongozi ulionao ni amana. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa mara ya pili na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allahu tabaraka wa taala. Asail, yule muulizaji alimuuliza Mtume, mata saa, kiyama ni lini? Mtume baada ya kumaliza darsa yake akauliza, aina sail, aliyeuliza yuko wapi? Yule bwana akasema, mimi ndiye niliyeuliza ewe Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallama jawabu alilompa, fa idha dhuyat al-amanatu fantadhiri saa, amana itakapovunjwa subiri kiyama. Tulijaribu kuangalia uvunjaji wa amana. Wewe fundi, jiulize, wangapi unavunja amana kwao? Wewe mfanyabiashara, wangapi unavunja amana kwao?
Ewe mwajiriwa, jiulize unavunja amana mara ngapi kwa bosi wako? Tambua ya kwamba kitendo cha kughushi, kudanganya, kufanya khadaa aina yoyote ni uvunjaji wa amana. Imefikia hatua tuko katika jamii ambayo kuvunja amana imeonekana ni kawaida. Yaani mpaka watu wanakuambia mafundi wote wezi waongo, fundi mkweli kinyozi tu. Yaani si fundi umeme, si fundi uwashi, sio fundi kapenta. Yaani kila mmoja anaingizwa humu. Wameumia baadhi ya watu, baada ya kuumia baadhi ya watu wakaweka wote. Lazima tubadilike. Lazima tuonyeshe kwamba ni jamii ambayo inamshika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunapofurahikia mazazi, basi tuyachukue na haya mafunzo, tuangalie amana tumeiweka wapi. Yule bedui alivyojibiwa hivyo bado haikumtosha. Alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa idha'atuha? Swali lake la pili, kuvunjwa amana ni kupi huko Mtume? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume akasema, idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa, pale ambapo itatokea jambo limeegemezwa kwa watu ambao sio watu wake, subirini kiyama. Hapa ilikuwa nikatishe khutba bila kugusa jambo hili, lakini naona nitafanya khiana kwa ajili ya hii hadithi, mafunzo yake yalivyoenea kwetu sote. Jawabu la kwanza ni ile amana namna ilivyoondoka. Jawabu la pili, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. As-saa huna, hii saa ambayo iko hapa tutaibeba kwa maana mbili. Pale ambapo uongozi utapewa kwa watu wasiofaa, pale ambapo madaraka watapewa watu wasiofaa, pale ambapo refa akipewa kazi ya uimamu na hana elimu ya uimamu, alafu tena ustadhi akapewa firimbi awe refali wa mechi, basi tambueni hapo kuna maharibiko tu. Yaani ni lazima maharibiko. Kwa hiyo lazima tuishi na jambo kwamba kila mtu asimame katika sehemu yake. Idha wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Maana yake ya maneno haya, kila watu wana jambo lao. Wewe mfanyabiashara, baki na biashara yako, wala usisumbue watu kwenye uimamu. Kama wewe ni msomi kweli wa uimamu, basi pita mbele, fanya uongozi wa uimamu. Lakini na wewe imamu, usijitie wewe ndio askari. Haya mambo ya huku waachie wenye jambo lao. Wewe fundi, simama na jambo lako. Maharibiko mengi ambayo tunayaona katika jamii ni watu ambao hawafai kushika nafasi ambazo hawastahiki kuwepo. Wako leo baadhi ya watu kwa kuwa kasoma form 4 anaweza akagugo jambo fulani, aya fulani, hadithi fulani, basi tayari naye ni shekhe. Akija anataka msikitini awe kiongozi na anagombea uongozi, na umwambii kitu huyo. Wako baadhi ya watu kafanya biashara, kafanya kazi, kaajiriwa mno, kabeba mizigo mno, baada ya umri wake kuwa umekatika, tayari huyo anakuja msikitini, yeye anataka ujumbe au awe katika bodi ya wadhamini, tayari anaona ndiyo nafasi ya uongozi. Jiangalie, una vigezo? Kama ikiwa leo mtu ili awe mbunge kuna vigezo vilivyowekwa katika dini yetu, napo yani ili uwe kiongozi lazima uwe na vigezo. Yani mtu anataka awe kiongozi katika msikiti kusoma alhamdu ajui? Hili swala halipo. Na twalisema wazi lengo na madhumuni, tuache mambo yaendeshwe na wanaojua. Lakini pia hawa viongozi wanaoongoza hizi ibada na taaluma, watapokuja watu ambao wao fani zao ni umeme, bwana, mfumo wa umeme ndani ya huu msikiti kuna 1 2 3, imamu hatakiwi kukunja kanzu aende kule. Akienda fantadhiri saa. Hapa kwenye saa kuna mambo mawili, akilazimisha atapigwa shoti, atadondoka, ndio kiama chake hiki kimefika. Lakini kuna kipindi fantadhiri saa, kubalini kwamba mtapatwa na maharibiko yaliyokuwa makubwa. Leo jamii yetu haina adabu. Leo jamii yetu kila mtu anataka kuwa kiongozi. Leo jamii yetu watuangalii Kwamba mguu wako unatosha viatu gani, kila viatu unataka kuvaa, lakini kama haitoshi, imekuwa ni watu ambao huo uongozi wenyewe tunaugombania. Tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo alikuwa anamwambia Abdurrahman ibn Samra, alimwambia la tas'alil imara, ewe Abdullah, usigombee uongozi, fa innaka in utitaha an ghairi mas'ala, ikiwa utapewa uongozi bila kuomba, imetokea tu automatiki watu wakakwambia bwana, si tunakuona kwenye kitengo hiki utatufaa, bila wewe kuomba, basi ikitokea hivyo, uinta alaiha, utasaidiwa, utapata msaada katika uongozi wako. Lakini wa in utitaha an mas'ala, ukipewa uongozi kwa kuomba. Leo baadhi ya sehemu hadi vyombo vya dini na taasisi ya dini, mtu anakuja anaomba, nataka niwe imamu, na atafanyiwa interview mfano wake. Pengine kuna maimamu wapo, lakini kwa kuwa na yeye anataka tu, basi kitu kinachokuja chaguzi kila siku, matatizo, migogoro ndani ya misikiti, huyu anataka awe katibu, huyu anataka awe mjumbe, huyu awe mwenyekiti. Sasa ikiwa mnafikia kuomba madaraka namna hiyo, basi lazima mtajaribiwa, na sio kwenye misikiti, hata katika serikali zetu za mitaa. Kiongozi diwani ambaye yeye kwa pupa yake akaenda akaugombea uongozi, basi kama ameomba na ameutaka yeye mwenyewe, lazima atajaribiwa mno. Lakini kama watu ndio wameamua, tumeona unatufaa katika eneo letu, ndio uwe diwani, ndio uwe mbunge, basi mtu kama huyu atasalimika mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Tukirudi katika hadithi, anaambiwa yule bwana ya kwamba ikiwa amana imevunjwa, subirini kiyama. Na amana kuvunjwa kwake ni kile kitendo mambo kupewa watu wasiokuwa wenyewe. Katika hadithi ya mwisho tukimaliza khutba yetu kulingana na muda nao, Abu Huraira anasimulia katika hadithi nyingine, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, innakum satahrisuna ala al-imara, nyinyi mtakuja kwenda pupa, mtagombea mno uongozi, lakini wasatakunu nadamatan yauma alqiyama, huo uongozi mnaotaka tambueni atakuwa ni majuto kwenu katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo leo ikitokea mtu anaona kwamba mimi sitoshi, simama tuongoza familia yako, usiende kuchukua masala ya watu wengi. Miongoni mwa wanachuoni wanasema ya kwamba awaluha malama, ule uongozi mwanzoni ukianza kuwa kiongozi utalaumiwa sana. Wa ausatuha nadama, na katikati ya uongozi utaanza kujuta, ningejua nisingeingia mimi katika huu uongozi. Lakini wa akhiruha khizyun yauma alqiyama, lakini mwisho wa uongozi ni majuto makubwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo tuishi na mafunzo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ili kiyama kikaribie. Ni pale ambapo watu watavunja amana, na mimi na wewe tukajitizame namna gani tunatekeleza amana. Lakini jambo la mwisho, madaraka kupewa watu wasiostahiki. Jambo la mwisho, jambo kuegemezwa kwa watu wasiofaa, kuwa na vigezo. Hiki ni kiyama ambapo maharibiko tutayaona hapa hapa katika dunia. Dereva bodaboda uende umpe labda aendeshe fuso, atataka kuchomoka apenye hata sehemu isiyopenya, ata overtake kwa upande wa kushoto katika nchi yetu ya Tanzania, jambo ambalo halipo. Basi tayari haya maharibiko, atagonga watu, atasababisha madhara. Kwa hiyo mafunzo, tuwe waaminifu, tutekeleze amana kwa wale ambao wametuamini, na jambo jengine, tusigombee uongozi wa sehemu yoyote, tusiwe na pupa ya uongozi, na ikitokea tumepata uongozi basi tujue ni mtihani kwetu, tunaweza tukaja kujuta siku ya Kiyama. Inna Allaha wa malaikatahu.